Africa Company of the Year Awards 2023. This July 21st at Mlimani City. Grab your tickets now or call 0717 109362.
Sawa, sasa naomba nirudi nyuma kidogo. Mwaka 2014 ndio ilianzishwa Wagner. Nani walioanzisha Wagner? Ilianzishwa na GRU ambayo ni Military Intelligence ya serikali ya Urusi. Sawa, kwa sababu kama alivyogusia, katiba ya Urusi hairuhusu kuwa na private military. Kwa hiyo walikuwa na operate, walitengenezwa maalum kwa ajili ya cooperate Donbass. Sawa. Prigozhin sio mtu wa jeshi. He's not a military strategist, hajasomea jeshi, hajasomea chochote. Wagner ilianzishwa na watu wawili. Wa kwanza ni former member wa GRU, wa pili ni yeye Prigozhin. Prigozhin aliwekwa kwenye business side ya Wagner, lakini intelligence and military and resources and everything walikuwa wanaiendesha GRU. Sawa. Someone as sensitive as Prigozhin, na kama alivyosema ana a lot of inside details, ni kwamba unajua kitu kingine watu wanashindwa kuelewa, wanadhani Wagner ndo walichukua Bakhmut, walichukua Soledad. Wagner kama Wagner, it's impossible kufanya hivyo. Wagner wao ni infantry au wako chini wanapambana. Kuna vitu ambavyo vyote, yani tuseme wao waliplay let's say 20%. Kuna kitu kinaitwa ISR, Intelligence, Reconnaissance and Surveillance. Sawa, ambavyo intelligentsia ndo vinafanywa na watu kama Spetsnaz na FSB kupenya, kupata details na kinachoendelea. Kuna surveillance. Surveillance ni full time, real time surveillance, kuangalia ma satellite, ma drones, maadui wana move vipi, wameenda wapi, wanatumia silaha gani. Hivyo ni vitu ambavyo Prigozhin wala Wagner hawana. Reconnaissance and surveillance and intelligence vyote vilikuwa provided na serikali ya Urusi. Sawa. Silaha zote zilikuwa provided na serikali ya Urusi. In military strategy ya kwenda na kufanya mambo yote yalikuwa provided na serikali ya Urusi chini ya GRU. Whatever Wagner were doing, kila kitu ambacho Wagner alikuwa anachokifanya, FSB, Wizara ya Ulinzi, Putin, taarifa zote anazo. Machi yake ya kuja kufanya hivi, watu taarifa walikuwa nazo. Yani hakuna kitu alichokifanya Wagner ambacho watu hawajui. Wagner wakati wako Afrika, Prigozhin alikutana na CIA, na hii ni kitu ambacho nishaongelea kwenye makala, kama mtu hajaona nenda akaongelee. Na hii naongea imetoka direct kwa mtu alikuwa anasimamia Head of Intelligence Committee wa Senate ya Marekani, alikuwa ndo Head of DOD, Department of Defense. Sawa. Kwa hiyo anaongea, anasema na anasema kabisa wale tushakutana nao Afrika, West Africa, tukabadilishana nao. FSB wanajua kwamba Prigozhin ashai kuwasiliana na CIA na MI6. FSB na GRU wanajua wakati wako Bakhmut, Prigozhin aliwasiliana na wa Ukraine, intelligence wa Ukraine, which means ukiwasiliana na intelligence ya Ukraine umewasiliana na CIA na MI6. Sawa. Na akawapa details kwamba information, jeshi la Urusi liko sehemu fulani, liko sehemu fulani. Swali linakuja, je, amesaliti? Hapana, kwa sababu hakuna information aliyowapa ambayo wale tayari hawajui, kwa sababu Marekani ana satellite, Marekani ana drones, Marekani ana reconnaissance, ana IRS ambazo Mrusi anazo, huyu tayari anazo. Kuna kitu kinaitwa double agent, ambaye mimi let's say nafanya kazi upande wako, lakini nafanya upande wa huku, na sometimes kuna kitu mpaka triple agent. So intelijensia ya kila alichokuwa anakifanya Prigozhin tayari Putin anacho haki, sio kwamba kilikuwa kigeni. And to prove to you ni kwamba tukio lilitokea ile, tuseme tuchukulie uasi ulitokea Ijumaa. On Wednesday kuna kitu kinaitwa Gang of Eight. Senate, ndani ya Senate wale viongozi wa juu kabisa wa Senate ambao lazima wapewe taarifa na DOD, Department of Defense, on wanaita special ops, operation, operation unasemaje? Mikakati au chochote ambacho kinafanyika na jeshi kwa siri Cha wazi sio lazima wajue, lakini kama ni cha siri, Gang of Eight lazima wajue. Walitaarifiwa on Wednesday kabla ili tukio kufanyika lini, ambayo ni Friday. Sawa. Sasa CIA walijua, MI6 walijua, mpaka nani walikuwa briefed, Marekani, Gang of Eight walikuwa wanajua. And Biden mwenyewe anasema sisi tulijua, lakini hatukutaka kuingia wala hatukutaka kusema chochote, tulikaa kimya. Kwa hiyo wanajua. Ask yourself, sasa hivi kuna vita, GRU watakosa kujua mipango ya Wagner, FSB watakosa kujua mipango ya Wagner. Kwa hiyo walijua everything ambacho walikuwa wanajua. Yani unajua, the more you think about it, wakati wanatoka kwenye march yao kutoka Rostov-on-Don kwenda Moscow, walipitia barabara kuu. Yani tuseme unapita Morogoro Road unaenda, yani njia ya wazi kabisa. Ingekuwa ni yani military strategies, hata mtu ambaye anajua, ambaye hajui, ukikaa sehemu ya wazi ni rahisi kushambuliwa, lakini wamepita njia kuu. Kuna sehemu kidogo walidivert wakatoka wakaenda. So everything that Prigozhin did, kila kitu ambacho Prigozhin kafanya yeye na watu wake, Putin alijua na viongozi wengine wote walijua. Hakuna kitu ambacho kipi ambacho they did not know, the intelligence ya Urusi hawakujua.
Kubaki kabla hujajibu. Kwa nini walikuwa wanashangiliwa na wananchi like they were heroes nini? Why?
Okay.
Ninaona kama sio kitu kizuri kwa Putin au?
No, ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Walikuwa wametoka Bakhmut. Sawa, wametoka kuikomboa Bakhmut. Wamerudi kama heroes, wamepokea, yani ile ni shangwe, watu wanawapokea kama heroes. Sawa. Wale raia hawakujua kinachoendelea kwamba huyo anaenda kuasi. Sawa. Walijua kwamba Wagner wamekuja and kitu amri za kijeshi zinavyotoka, raia wa kawaida hatujui. Sisi watu tunapishana na malori ya wanajeshi hivi, lakini hatujui wanaenda wapi. Lakini inapita, unaona lori wanachukua na jeshi.
Kama nakumbuka vizuri, wakati hizo picha tunaziona, kama sisi huku Tanzania tumesoma kwamba tunajua kuna kitu kinaendelea, Yevgeny kuna kitu na malalamiko yake anayo, ana march to Moscow, which means wale wananchi walikuwa wanajua kwamba kinachoendelea, huyu jamaa yuko against na wizara ya ulinzi na something.
Okay. So wewe unaongelea, nadhani unaongelea video ambazo baada ya tukio, baada ya nani.
Wakati huo linaendelea, wakati wana march, sasa unapata hizi video ambazo ni live, tulikuwa tunaona Twitter wapi, wakati wana march walivyokuwa wanashangiliwa na watu, unaona, nina assume kwamba walikuwa wanajua tayari, wana taarifa kwamba huyu jamaa au Wagner wanataka kukinukisha. So why walikuwa wanawashangilia? Ndio maana akisema ni kitu kizuri kwa Putin kama raisi.
Mimi binafsi sidhani kama walikuwa wanashangilia ule uasi, kwa sababu ingetokea uasi hata raia wanajua kwamba lazima serikali ingereact, kungekuwa kuna umwagaji damu na hakuna mtu anataka umwagaji damu.
Okay.
Ila kuna video ambazo zili trend baada ya ule uasi kuisha na watu wakashangilia na kuna baadhi wakanasema mchana tulionekana kama waasi lakini sasa hivi tunaonekana kama heroes na vitu kama hivyo. Maoni yangu mimi na baadhi ya analyst ambao nimewasikiliza wanasema kwamba wamefurahi kwamba ile zoezi limeisha kwa amani. Hicho ndio walichokuwa wanashangilia, kwamba hakuna mwagaji wa damu.
Okay. Kwa sababu niliona pia hata Prigozhin mwenyewe, Yevgeny, yuko kwenye gari afu anawapa tano wananchi baada ya
Yes. Yes. Yani kumbuka wanampenda, wanamchukulia as a national hero, wanampenda.
Okay.
Kwa hiyo zoezi la wao yani kumaliza ile mutiny, kama tutasema ni mutiny kwa amani, hicho ndio kilichokuwa kinashangiliwa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Isingiishe hivyo, ndio hiyo tunachoongelea. Kungekuwa kuna martial law, raia wote mngekuwa mko ndani, zingekuwa zinapigwa zinapigwa mtaani. Na a lot of analysts ambao wako fair wanakwambia kwamba Putin katumia hekima kubwa sana kutokumwaga damu, kwa sababu uwezo wa kuwa crush Wagner, wale wanajeshi 3,000 4,000 alikuwa nao, lakini kungekuwa kuna umwagaji mwingi wa damu. Alafu at the end of the day Wagner ni Warusi na wanajeshi wa Urusi ni Warusi, kwa hiyo kumwagana damu wenyewe kwa wenyewe pia.
Na kwenye hotuba yake Putin alisema kwamba hiki ni kitu ambacho Westerners walikuwa wanatamani kitokee, kwamba wangefurahi.
Exactly, walikuwa wanakitamani sana kwa
Actually Marekani lazima ilikuwa inapenda kitu kama hicho kitokee.
of course.
Adui yako si unamwombea mabaya.
Yes, kwenye Sun Tzu Art of War anakuambia hivi, do not disturb your enemy when he's making a mistake.
Yeah. Mwache. Ndio maana Marekani ilikaa kimya.
Muache. Na ndio maana hata Biden anasema sisi tulijua lakini tulikaa kimya. Sawa, which was not wise by the way, kwa sababu Mrusi ana nuclear, je, nani Prigozhin angechukua nuclear? Kwa sababu kumbuka huyo Prigozhin ndo anataka vita viishe. Prigozhin ndo alikuwa anataka silaha aende akamalize kule. Sasa leo angekamata nani hizo nuclear, si angezifyatua kule. Umeelewa?
Yeah. Okay, Jimmy.
Nimemsikiza ndugu yangu Sma na ana anticipate anavyoweza kuona vitu na kila kitu. Kwanza kabisa amesema kuhusu training ya military. Ni kweli Yevgeny, he has never been a military personnel, lakini Putin anatumia watu ambao anawafahamu. Director wa National Guard Bwana Victor Zolotov, he has never been a military guy. Alikuwa ni mlinzi wa Boris Yeltsin, alikuwa ni mlinzi wa Anatoly Sobchak na ni mlinzi wa Putin. Lakini National Guard ya Urusi, yeye ndio director wake. Na National Guard ni internal military unit ambayo haijibu kwa mtu yoyote, inajibu kwa mtu mmoja tu, mwenyekiti wa kamati ya usalama ambaye ni Putin, na deputy wake ambaye ni Dmitry Medvedev ambaye alikuwa ni rais kipindi hicho cha nyuma.
Medvedev,
Dmitry ni mtoto wa St Petersburg, Putin ni St Petersburg, Yevgeny St Petersburg, huyu Victor ni St Petersburg. Kwa hiyo Putin, as long as ulikuwa na ties naye, either kwa kuzaliwa au kwa kufanya kazi, atakuchukua, hajali kuhusu your military training wala nini, atakupa tu post kubwa as long as you're his loyalist. Kwenye cycle yake ya ndani Putin ana mtu anaitwa Valentina Matviyenko, ni mwanamke pekee ambaye ni confidant wa Putin. Alikuwa ni governor pia wa St Petersburg kutoka 2003 mpaka 2011. Kwa hiyo issue ya kwamba huyu he's not military trained, huyu yuko military trained, sidhani kama Putin anaangalia kwa rule yake alivyoiamua yeye. Kitu cha pili, kabla ya mutiny kutaka kuanza, Yevgeny alishatoa video I think since February za kuhusu kulalamika kuhusu vifaa, kuhusu watu kuuawa.
Silaha, yeah.
Alishalalamika muda mrefu. Kwa hiyo it was something that is very visible and very known kwa wananchi kwamba Yevgeny, kauli zake nyingi, video zake nyingi zilikuwa ni za kulaumu Wizara ya Ulinzi ya Urusi, na akasema there's so much disinformation on the war. Kuna taarifa ambazo nyingi ambazo sio za kweli. Kwanza kuhusu casualties, Urusi anasema mpaka sasa hivi kapoteza wanajeshi 6,000. Lakini kuna source mbili, kuna Mediazona, kuna Medusa ambao ni media outlet. Mrusi ni za Kirusi, ila Mrusi alizifukuza akasema hazipaswi kuoperate in Russia. Walitumia kitu kinaitwa excess mortality. Excess ni uzidifu wa vifo, ambayo hii manuva imetumika sana kipindi cha COVID-19. Wanaangalia kwamba ni vifo vipi vimezidi kupita kawaida on the natural causes, out of the natural causes, kutoka ile nje ya vile vifo ambavyo ni vya ukawaida. Wanaangalia watu wanaume chini ya miaka 50 mpaka 25 wangapi wamefariki. Zaidi ya watu 50,000 wamefariki. Wanaangalia hiyo na wanaangalia documents za urithi. Next of kin ni nani kaandikwa. Kwa hiyo na hizo ni wale watu ambao wako documented. Kumbuka kwamba kuna watu kama akina Wagner wanatumia inmates wa watu waliotoka jela ambao documents zao ziko scarce. Lakini pia Wagner sio private military company pekee inayofanya kazi Ukraine. Kuna amemtaja hapa nanili jamaa wa Kadyrov ana kitu kinaitwa Akhmat Battalion.
Kadyrov wa Chechnya,
Sawa, kuna National Guard pia wanaingia kule, lakini pembeni ya jeshi, nje ya jeshi. Kwa hiyo tuna watu maybe 60,000 ambao Britain ana estimate hivyo. Kwa kuna watu wengi, of course compared to Ukraine, Ukraine watakuwa wamekufa kwa sababu vita inagombaniwa kwao in terms of artillery na nini, wako nyuma nanili kidogo kuliko Urusi, lakini watu waliokufa pia ni wengi.
Urusi, yeah.
Kwa hiyo huyu Yevgeny, kitendo cha yeye kutoka Rostov
Rostov-on-Don.
on Don kwenda Moscow, everybody knew what he was doing. Either alidhamiria kufika Moscow au hakudhamiria, ilikuwa ni biti. Sawa, everybody knew what he was doing. Na huyu mtu Putin ambaye ana popularity ya 80% kwa research zao wao wa Urusi wanasema Putin popularity yake ni zaidi ya 80%. Hatukuona raia hata mmoja aliyezuia kitu au kwenda Moscow. Sasa sijui ni kweli kwa sababu ni stunt au ni kwa sababu watu hawakujali au hawakujua.
Kaongelea kuhusu kuanzishwa kwa Wagner Group. Wagner Group ni kweli imeanzishwa 2014 na mtu alikuwa anamzungumzia ni Dmitry Utkin, alikuwa ni special force wa intelijensia ya Kirusi GRU.
GRU.
Lakini muda wote huu Yevgeny alikuwa ni kama alivyosema on top of the business. Do you know why Putin loved Yevgeny? Mtoto wa mjini. Ni mtoto wa mjini, Mission Town.
Mission Town.
Kipindi Putin anatoka Dresden, Ujerumani, baada ya kudondoka kwa Usovieti, amerudi St Petersburg kutafuta mishemishe. Alikutana na lecturer wake wa chuo Bwana Anatoly Sobchak, anagombania umea, na kipindi hicho campaign manager wake ni Dmitry Medvedev, rais aliyetoka. Ndio walipokutana hapo. Na huyo Anatoly alikuwa na scandal nyingi za corruption. Putin ndio mtu pekee aliyomclean, akamwambia bana, for you to rule these people of St Petersburg lazima utumie nguvu, huwezi kwenda nao hivi. Hiyo ndio mtu aliyemclean, aliyemsafisha kwa kutumia kwa kuingiza hofu kwa wananchi, kutumia vikundi vya wahalifu. Ndio mchezo wake. He is the person who would believe in criminal underworld. 96 kwenye uchaguzi wa kurudia wa meya wa St Petersburg, Anatoly alifeli. Alivyofeli ndio Putin kutoka St Petersburg kwenda Moscow. Lakini kipindi hicho Boris Yeltsin, rais wa Urusi, kashapata taarifa kama kuna dogo atakuja, udogo anaweza siasa anaiweza kwa ku calm down watu. That's where Putin was favored na the president wa kipindi hicho. Amempeleka kwenye public appearance kwamba 99 kwamba huyu ni rais atakuwa ni successor wangu. Watu hawamjui Putin. He was not political famous. Kuna allegations kwamba mabomu ya 99 ya Urusi aliyapandikiza Putin. Watu walikufa kama 300 ili awa blame Chechnya, ili awa crush down Chechnya, ili watu wamuone national hero. So ni mtu anaamini katika crime na underworld. Ndio maana Yevgeny ni mtu wa msingi kwake leo hata kesho, na watu wote wanaomzunguka. Putin yuko under sanctions. Urusi iko under sanctions. Huwezi ukawa under sanctions useme utakuwa sawa kama ulivyokuwa jana kwa asilimia, haiwezekani. How do you run the country? How do you get extra money? That's where you come with these black guys kwenye black market. Kwa hiyo watu hawa atawaamini sio leo, as long as he's the president atawaamini. Kitu cha mwisho, Urusi vita imemdhoofisha kama alivyosema mwanzo. Urusi anagombana kila mtu sasa hivi. Nakumbuka mwanzo tulikuwa tunaongeaga hapa, watu wakasema Mchina atamsaidia. Nilikataa hicho kitu mpaka kesho kutwa. The Chinese will never help Russia. A Chinese ni opportunistic. Anaangalia afanye biashara vipi. He will always do nani that way, lakini he will never help Urusi in a military way. Hiyo tuko tumeongea leo hapa, tukutana tena tutaongea kitu hichi hichi. Kwa Mrusi sasa hivi anagombana na watu wengi, watu wenye wa Marekani, wa Jerumani, wa nini. Juzi wamepewa cluster bombs. Marekani kapitisha mswada wa kwamba Ukraine apewe na cluster bomb, yale mabomu, cluster bomb ni yale mabomu yenye vilipuzi vingi. Ni bomu moja lina vilipuzi takriban 100. Dunia nzima imepinga hichi kitu.
Mabomu hatari.
Ni mabomu hatari. Lakini Mrusi ameyatumia tayari kwenye hii vita. Kashatumia Mrusi. Ni kweli kuna nchi 120 na nyingi na ni 160.
160.
Kuna nchi 120 za NATO, of course amesema 160 ambazo zimezuia au zimezuia matumizi ya haya mabomu, lakini watu wanalalamika. Lakini kwenye hii treaty au kwenye haya makubaliano, Mrusi sio member, Ukraine sio member, Marekani sio member. Na kuna kitu kinaitwa dud rate. Dud rate ni ile rate ya haya mabomu kuweka vibakizi ambavyo havijalipuka, kwamba tukilitupa hapa yatalipuka labda 98, yatabaki mawili ambao miaka baadaye watoto watakuja hapa kucheza au kurukaruka, yatalipuka tena.
Yatalipuka tena.
Marekani amesema rate yake iko chini, rate ya 2%. Of course mpaka 5 inaweza ikafika, hamna na deficiency, lakini watayamonitor mwanzo mwisho, kwanza maeneo yatakayorushwa, lakini pia markings kwamba hii sehemu tulirusha bomu kuzuia baadaye baada ya vita kwa kuna hizi shughuli za kibinadamu zije hiyo nani sehemu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hii vita itamdhoofisha Putin as long as he stays. Ila kama angekuwa na uwezo leo wa kurudisha siku nyuma, siku hizi 500, he will never choose that war. Kama Putin leo hii kinachomweka kwenye vita bado ni ego, ni ujeuri wake Putin. Lakini kama angeweza kurudisha siku 500 nyuma, kwa maono yangu binafsi, hii vita imempotezea muda na fedha, asingefanya tena hii vita.
Sibao unasemaje? Kweli ana regrets?
Mimi nasema hapana, nadhani angeifanya na angeifanya kwa angekuwa more aggressive.
Kwa nguvu zaidi.
Ila turudi nyuma kidogo kwenye cluster bombs. Hapa unakuja kugundua double standards na unafiki wa a lot of western countries. Wanafata sheria inapowafaa na wanaacha ambapo haiwafai. Cha kwanza. Cha pili, mtu pekee aliyesema kwamba Urusi wametumia cluster bombs ni Biden rais. Head of DOD, mkubwa wa DOD ambao ni Department of Defense wa Marekani, aliulizwa, je, Urusi wametumia cluster bombs? Akasema we don't know, haja confirm. Wameulizwa kama mara mbili DOD, hawaja confirm. Sasa tunakuja kwenye swali, kwa nini sasa hivi wameamua kupeleka cluster bombs? Ukweli ni kwamba, na amesema Biden, Ukraine, Zelensky amesema ni kwamba they are running out of ammunition, wanaishiwa
Silaha na
risasi au ammunition, especially the 155 shells. Sawa. Kwa sababu gani? Wanatumia zaidi ya wanachoweza kuzalisha. Sasa ukiangalia Marekani bajeti yake ni almost zaidi ya bilioni 800. Inakuwaje kwamba wana budget kubwa kiasi hichi alafu wanaishiwa vitu kama hivi ammunition? Jibu linakuja, inabidi turudi 1990 ilipo George Bush Senior ilipoanguka Soviet Union, akatangaza akasema sasa hivi vita vyetu and kuna kimoja nitakiacha japo alikitaja kwa sababu italeta mambo ya kidini, lakini ya pili akasema kwamba Soviet imeshaanguka, sasa hivi kuna Urusi na Urusi inaonyesha nia ya kutaka kuja kwenye the modern world, kidemokrasia na vitu kama hivyo. And China wamekuja kuona kwamba kuna faida zaidi ya kibiashara, kwa hiyo hawatotaka kuwa aggressive. Sasa hivi vita vyetu vyote tunavielekeza war on terror, vita dhidi ya ugaidi. Upiganaji wakatoka kutoka kwenye peer to peer war. Peer to peer ni watu ambao wamelingana nguvu. Kabla ya pale walikuwa wanajiandaa kuanzia viwanda vyao vya uzalishaji, strategy yao, recruitment, training kwa ajili ya kuweza kupambana na mtu kama Soviet, kwa ajili ya kuweza kupambana na mtu kama Mchina. Sawa. Lakini kwa vile wamebadilisha strategy na kuingia kwenye strategy ya war on terror ambayo by the way alisema kwamba tumebakiwa na maadui wa war on terror na Uislamu. Hayo ni maneno ya George Bush, wala sio ya kwangu.
Okay.
Yes. Akasema so war on terror mnaenda kupigana na watu kama Taliban. Mnaenda kupigana na watu ambao hawana jeshi, hawana chochote. Vita mnavyoenda kupigana navyo ni tofauti. Wakawekeza zaidi kwenye high precision and technology advanced equipments or weaponry ambavyo vya kisasa zaidi kama mabomu ambayo ni precision guided bombs kwa ajili ya ndege kama sasa hivi wana F-35, walikuwa na F-22 drones na vitu kama hivyo. So asilimia kubwa ya bajeti yao imeenda kwenye kutengeneza vifaa ambavyo they are very expensive. Juzi wamewapa Ukraine NASAM ambayo ni air defense, wakawapa na Patriot. Sawa. Patriot nani yake moja, mzinga wake mmoja ni milioni 4 moja. Kwa hiyo dola milioni 4.
dola milioni 4.
Ukipiga 10 ni ngapi? Ni 40. Ukipiga 100 ni ngapi? 400. Sawa. Na one of strategy ambayo Mrusi alitumia baada ya kupewa zile, alituma karibia makombora 100. Sawa. Ile Patriot inafanya kazi kwenye automatic mode, kwa sababu ndio hicho ninachorudi kwamba training ya kuweza kuoperate hivi vitu it takes time. Wa Ukraine hawajawa trained vizuri, kwa ile Patriot ika act automatically, Ikatumia almost 50% ya mabomu ya interceptors zake kwenye one salvo, kwenye mara moja. Sasa imagine unatumia mabomu tuchukulia 50 50, ukipiga mara dola milioni 4 au let's say 3 au 4, unakuta it's very expensive. NASAMS ambayo is a very good air defense system, lakini it's short range, mabomu yake they're also very expensive. So hawawezi ndani ya vita vya mwaka mmoja na nusu, wao Marekani stock yao imeshuka kwa sababu asilimia kubwa wamempa Ukraine. It's the same thing kwa Ujerumani, it's the same thing kwa Ufaransa, it's the same thing kwa nchi ambazo wengi wamemsupport Ukraine. Wana report a lot of majarida mengi, na kwenye makala yangu ya nyuma nilishaandika Ukraine anapiga artillery shells kati ya 7,000 mpaka 8,000 kwa siku. Mrusi anapiga kati ya 70,000 au 80 kwa siku. Umeona? Kwa sababu Mrusi hakubadilisha strategy yake tangia mwanzo. Kwa sababu wakati inakuja ile eastward expansion ya NATO, na wakati mwanzo 1990 walikubaliana na Gorbachev kwamba not an inch, hata nchi moja hamtosogea huku, lakini wakaingiza nchi nyingi ambazo ni former Soviet state kuja huku. Kwa hiyo Putin is very smart, alishaona kwamba nchi siku za mbeleni huku ndo tunapoelekea. And mwaka 2014, baada ya mapinduzi ambayo yalisimamiwa na CIA Uturuki, Ukraine, kumtoa rais ambaye alikuwa amechaguliwa kidemokrasia, iwe 2014.
2000 Viktor Yanukovych.
Yes. Hapo sitaki kusema kwamba alishinda kia halali au si halali, lakini alishinda kidemokrasia. Wakaleta the Maidan, the Color Revolution, wakampindua. Mrusi akaanza kujipanga kwa ajili ya hivi vitu. Yani Mrusi alijiandaa, na ndio maana alijiandaa vitu kama Swift, ametolewa kwenye Swift baada anatoboa, amewekewa vikwazo anatoboa, alijiandaa. Same thing kwenye military industrial complex yake alijiandaa. Hawa upande wa pili hawakujiandaa, yani walikuwa wana silaha za kisasa which are very very good, lakini they are very expensive and ziliandaliwa kwa ajili ya kupigana na baadhi ya nchi ambazo not peer to peer. Umeelewa? So currently Marekani ameishiwa silaha za kumpelekea yeye mwenyewe. Marekani hizo cluster bombs alishaacha kuzitumia. Kwa hiyo amezitoa. Before that alisema hatopeleka depleted uranium shells kwa ajili ya vifaru, ameshasema atapeleka. Kwa hiyo sasa hivi wameishiwa, yani wanapeleka chochote kilichokuwepo ambacho hakitoathiri wao ndo kinaenda. So point ni kwamba haijawa proven na DOD wamesema hatuna uhakika kama Mrusi katumia cluster bombs. Mtu pekee aliyesema ni Biden. Cha kwanza. Cha pili, kwa hiyo wamepeleka cluster bombs kwa sababu silaha zingine hawana kingine cha kumpa nani, cha kumpa
Ukraine.
Ukraine. Na hiyo it's all over, yani kwenye NATO yote. Na nimalizie kwa swala alichosema, lao tungerudi nyuma Putin asingepigana hivi vita. Yani hivi vita vimekuwa vina faida kubwa sana kwa Putin na Urusi. One, amefanya decoupling, kwamba mwanzo mifumo yake ilikuwa imeenda, yani imeingiliana sana na mifumo ya nchi za Ulaya na nchi za NATO. Kwa hiyo alikuwa hawezi kufanya chochote bila kuathirika. Baada ya kuja vikwazo na vitu kama hivi, amedecouple. Sasa hivi anaweza kuendesha uchumi wake bila kuwategemea hawa. Kumbuka 40% ya natural gas pamoja na nishati ya Ulaya ilikuwa inatoka kwa Putin, which means kama wao walivyokuwa wanamtegemea Putin, lakini Putin alikuwa anawategemea wao for revenues. Umeelewa? So sasa hivi soko lote ambalo alikuwa analipeleka Ulaya kashapata wateja wengine, zinaenda China, linaenda India, linaenda nchi nyingine. So hawategemei tena hao. Swift ameshatoka kwenye Swift, ana mbadala wake wa Swift. Ana nchi pekee. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wakisema bana, the international community inamaanisha Marekani, NATO na Europe. Ukiangalia dunia ina nchi zaidi ya 190, sawa? Wale wana pasenti ndogo sana. Afrika, asilimia kubwa ya Afrika wanamsupport Putin. Nadhani hiyo is very kasoro wachache. Asia ndo kabisa asilimia kubwa wanamsupport nani? Europe, EU, na sio wote, hata kati yao bado wapo ambao wanamsupport. Marekani, na kuna wale hardliners wake, watu kama kina UK, sawa, na baadhi hata Ujerumani hakuwa ana support sana hivi, na kalazimi, yani ni kwamba baada ya kulipua Nord Stream ikabidi, yani kwamba Wanasema wristed arm, alilazimishwa kwamba bana, usipo, you have to support this, la sivyo na sisi tunakuminya. So imekuwa imewadhoofisha wao kuliko kumdhoofisha yeye. Ujerumani uchumi wao una collapse, wako kwenye recession. Ufaransa tunafahamu hali ilivyo. Spain is exactly the same. Ulaya nchi zote ambazo kwa sababu walikuwa wanapata cheap energy kutoka kwa Mrusi, sasa hivi they are buying it very expensive, alafu imewavuruga kabisa uchumi wao. Juzi kama sikosei, Belgium, serikali ya Belgium imejiuzulu kwa sababu ya immigrants. Sawa, immigrants walikuwepo miaka na miaka, kwa nini sasa hivi? Kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya kule. So hivi vita kadri vinavyozidi kuwa virefu vinawadhoofisha zaidi wao kuliko vinavyomdhoofisha Mrusi. IMF, World Bank wamesema Urusi uchumi wao unakuwa vizuri zaidi kushinda UK, kushinda Ujerumani na nchi zingine za Ulaya. IMF, World Bank the same. Wamesema uchumi wa Ulaya wa Uingereza unashuka, Ujerumani unashuka, Ufaransa hali halisi mnaiona, umeona. Na tukitaka kusema kiongozi gani ni dhaifu, cha ajabu mainstream media hakuna mtu anasema kwamba kiongozi ambaye hali yake ni mbaya ni kiongozi wa Ufaransa. Kuna maandamano, ile ndo hali halisi ya kuonesha kiongozi ambaye haungwi mkono na wananchi wake. Putin angekuwa wananchi wake wamuungi mkono. Putin, ngoja nikwambie, Warusi wana historia kuwa kwenye vita miaka, yani for centuries, hawanaga uoga. Yani wakiamua kukinukisha wanakinukisha. Wangekuwa mkubali Putin wangeshaingia front. Uturuki kilichomuokoa Erdogan ni vitu viwili, ni intelijensia ambaye Putin ndo alimshtua Erdogan, bana jamaa wanakuja, ndo akawahi kukimbia alafu akajipanga upya. Cha pili ni raia wa Uturuki walimsupport Erdogan, ndo maana jeshi likafeli na ule uasi ukafeli. Exactly the same thing. Syria, raia wa Syria wanamsupport Bashar al-Assad. Wasingekuwa wanamsupport Bashar al-Assad angekuwa shaondoka. Kwa hiyo raia ni lazima wawe support upande wako. Usipokuwa support upande wako huwezi ukatumia nguvu, yani huwezi ukazidi raia wako. Umeona? Utasuppress mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini huwezi kutoboa.
Okay. Jimmy, una cha kuongeza naona?
Yes.
Na vitu vingi vya kuongeza.
Okay.
Na vitu vingi vya kuongeza. Kwanza, issue ya kwanza ni kuhusu Viktor Yanukovych 2014 alipotolewa na maandamano. Plus or minus CIA, hamna nchi kubwa duniani ambayo haina influence kwenye nchi nyingine. Hiyo haipo. Intelijensia pia ya FSB ya kwao ya Urusi ina influence nchi nyingine kibao tu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ninahisi ni makosa makubwa kusema kwamba fulani wanamsupport, Afrika anamsupport au nini. There's nothing like that. Everybody is playing his or her cards right kwa sasa hivi. Ndio maana huwezi ukajua mpaka mwisho. Vita itakapoisha ndio tutafahamu kwamba nani anamsupport nani. Viktor Yanukovych alikuwa ni rais wa Ukraine aliyetolewa 2014 baada ya maandamano. This guy was a pro-Russian. He's a pro-Russian. Alikuwa na self interest za Urusi Ukraine. Watu wakaandamana wakatoka. Na kwa sababu gani? Kwa sababu moja. Mrusi alimwahidi huyu mtu kwamba atampatia gesi na mafuta kwa pesa kama nusu ya fedha ya awali. Yeye akakubali kwamba ataruhusu fleet za kijeshi za Mrusi zije kwenye fukwe za Mariupol. Watu wakaona haiwezekani, this is ni nchi huru na ina sovereign yake, huwezi kufanya hivyo. Watu wakaandamana. Plus or minus CIA, kazi ya intelijensia ya nchi yoyote ni kuhakikisha kwamba wao wanajua taarifa zako, wewe hujui za kwao. So if CIA was there, it's okay. Na CIA kuhusu, aliongea hapo kuhusu issue ya CIA kujua kuhusu mpango wa Yevgeny Prigozhin. CIA knows a lot of things. Hata baadhi ya chaguzi ambazo sisi hata hatuzitolei macho, sijui Venezuela, sijui Laos, sijui wapi, anajua, ndio kazi yake. Lakini anafanya kwa manufaa yake kama kitu kinamfavor, which every country does that. Kila nchi inafanya intelijensia kwa maslahi yake, hata Urusi yenyewe. Usihisi kwamba Urusi haijui mambo ya dunia, pia inafuatilia. Sawa. Kitu kingine, kwa hiyo huyu Viktor Yanukovych ni pro-Russian, na toka katolewa ndio Ukraine imeanza kuwa westernized. Akaingia Petro Poroshenko ambaye alikuwa chama chake inaitwa European Solidarity. Akaingia huyu Zelensky wa sasa hivi ambaye Kajizolea umaarufu kwa sababu ya kuwa mkakamavu na kila kitu. Kwa hiyo Victor was supposed to go kwa sababu he was a pro-Russian. Huwezi kuwa ni nchi unakaa nchi A, una misimamo au misingi ya nchi B. Hiyo sidhani kama ni sifa ya kiongozi. Cha pili, hamna nchi ambayo ishawahi kuingia kwenye vita hata ya siku 3 isitingishike. There's nothing expensive like war. Budget ya Mrusi kabla ya hii vita ilikuwa ni milioni 60, dola bilioni milioni 60 annually. Currently, as far as nakumbuka data za sasa hivi, anatumia yeye mwenyewe ni kama dola bilioni 86 kwa mwaka. Kwa mpaka sasa hivi pesa aliyo infuse kwenye vita. Marekani kama alivyosema ndugu yangu hapa ana dola bilioni 800. Sawa. Mtu wa pili ni Mchina, ana dola bilioni 200 ya budget annually ya vita. Sawa. Marekani hawezi kuishiwa na silaha aidha katika utengenezaji au katika teknolojia, yani kwa namna yote hawezi kuishiwa na silaha. Ukraine ndio kaishiwa na silaha, yani silaha zake, ammunition yake inaenda chini kwa sababu anataka kufanya a major counter offensive. Mpaka leo lengo kubwa la Mrusi ni kuchukua Kiev. Kawazidi Ukraine kwenye kila kitu, manpower, population ya nchi, jiografia wanagombania kwao. Ukraine was supposed to be taken long time ago. Kiev is standing. Na rais yuko Kiev, ambao yeye ndio anasema ni puppet namba moja, ni westernized puppet. Yuko Kiev, hajatoka kana nchi nyingine, hayuko exile wala wapi. Kwa upande wa propaganda, Putin ni bingwa wa propaganda. Sio Putin, Urusi toka imeumbwa ni bingwa wa propaganda. Na moja ya kitu ambacho nataka nikuchekeshe, kipindi Vladimir Lenin alikuwa alivyomaliza madaraka yake akaja Joseph Stalin. Stalin ndio mtu wa kwanza, hichi ni kituko ila ni kweli, ni mtu wa kwanza kutumia Adobe Photoshop. Ndio mtu wa kwanza kutengeneza picha ambazo yeye yuko na Lenin ili watu waamini kwamba he is the right successor of Lenin.
Waamini kwamba wako pamoja.
Sawa. Kipindi mwanzoni mwa miaka ya 30 kuna kitu kinaitwa the man-made famine. I think una nanifahamu.
Njaa ya kutengeneza na binadamu.
Njaa kutengenezwa ambao Stalin alitengeneza ili kupunguza watu wa Ukraine na Kazakhstan kipindi Soviet Union ni nchi moja. Kwa propaganda ni kitu na nia ya Mrusi miaka yote. Mtu wa kwanza kutumia espionage, kutumia spies, kuspy nchi nyingine ni Mrusi. Marekani mwenyewe kipindi Ujerumani imegawanyishwa iko magharibi na mashariki, alipofika kule alishangaa, these guys have invested so much in the military intelligence. Walishangaa. Yani Marekani in the summary he's a copycat of Russia. Russia alikuwa ameadvance sana kwenye mambo mengi ya kijeshi, intelijensia, even the space race. Mrusi ni mtu wa kwanza kwenda huko nje. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo anavitumia kila Mrusi miaka yote. Marekani tu kaviboresha. Kitu cha pili amesema kuhusu double standards. Hivi leo hii mimi simjui Biden, mimi simjui Marekani, mimi simjui Mwingereza, mimi simjui Mfaransa. Mfaransa au Marekani unaweza ukakaa openly ukamcriticize president. Hata kama unafanya kazi CNN, unaweza ukaongea mbele ya kamera kama rais anakosea. Kuna critics maarufu kabisa Marekani wanamcriticize Biden even on simple things, even on personal things. Uzee wake wanamoka hadi wanasema kadondoka nini.
Na hata kumock kabisa, kumkejeli.
You cannot do that in Russia. Huwezi ukafanya hivyo Urusi ukabaki, haijawahi kutokea. Historia hiyo haiko. Hofu ndio silaha namba moja ya utawala wa Kirusi. Sawa. Mjerumani ni moja of the top European country inayomsupport Ukraine. Lakini kipindi Marekani anapitisha hoja yake ya kumpa cluster bombs, Mjerumani amesema sio sawa. Ni kweli tunamsupport Ukraine, Marekani ni teammate wangu, lakini mimi ili mimi siko nayo sawa. NATO wamesema wako neutral. Mwingereza, Biden yuko Uingereza sasa hivi, I think kama nani amesharudi, ila juzi alikuwa Uingereza anakutana na mfalme na Prime Minister Rishi Sunak.
Sasa hivi wako Estonia kwenye nani ya NATO.
Kuongelea hiyo issue ya cluster bombs, kwa sababu wa Uingereza pia hawaoni kama ni busara kumpa cluster bombs. That's how people go. Wanakaa kwenye meza. Kwa double standards Everybody has double standards, lakini double standards za Mrusi zinadhuru haki za binadamu. Hicho ndio kitu ambacho mimi mpaka mwisho nitazidi kuwa tofauti na mtu anayemsupport Mrusi wanasema kishabiki. Watu wengi wamefariki watu wanasiasa wakubwa tu. Nani Urusi, hujai kusikia an opposition leader in America kauawa, kaekewa sumu, kafanya nini? Sawa, maybe all that we see in BBC, CNN and Sky News and Al Jazeera is propaganda. They have their big medias too. They do the propagandas too. Kwa hiyo double standards zipo kila sehemu. Mrusi pia anafanya double standards kibao tu. Ni kama hii ya Yevgeny kumpinga na kuwa hai ni double standard pia, kwa sababu wapo waliopinga kisiasa kina Alex Navalny wakawekewa sumu, wamefungwa jela. Kwa hiyo double standards ni kitu ambacho hakiwezi kuwa ni one sided. Na kwa kumalizia, hatujawahi kumzoea Vladimir Putin kuwa public anaongea kila mara kama kwenye hii vita. I think this is the most prominent time ambayo tumemwona Vladimir Putin anaongea juu ya vita, juu ya mutiny na kila kitu. He's not that leader. He's not a mimi kwa upande wangu ninasema sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa. Yeye ni afisa upelelezi ambaye amekaa kwenye uongozi, sio mwanasiasa. Tukimrudisha nyuma kidogo ndugu yangu Asma, kipindi 2014 wamefanya mapinduzi ya wamefanya watu wameandamana Ukraine. Why did Putin go to Crimea at that particular time? Kwa nini muda huo huo, muda wote huko alikuwa hajawahi kudeal na Crimea? Victor alipotoka tu akaona we have no one on the field now. Hatuna mtu. Tuna kazi yetu Shinyanga, lakini hatuna mtu Shinyanga, inabidi twende Shinyanga sisi sasa. Si ndio maana yake hiyo? Ila Victor angekuwepo, there was no need to go kwenda Donbass, kulikuwa hamna haja kwenda Crimea. Kwa hiyo no matter how much the Western world, CIA, MI6 wanatumia nguvu ku-influence Ukraine, the same way nguvu hiyo hiyo wanaitumia Mrusi ku-influence Ukraine. So it's a win-win situation.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.